Hiki ni kijiji cha Olmapinu, eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado. Ni eneo lililoko kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Wakazi hapa hujihusisha na ufugaji wa punda ambao kwa kiwango kikubwa hutumika na akina mama katika shughuli za kila siku. Mutareny Mburuny ni mmiliki wa punda. Anafahamu fika umuhimu wa kuwa na punda aliye na afya. Kwa jamii ya Masai, wanawake ndio hushughulikia maslahi ya punda, kwani wao ndio huambatana nao kila mahali katika shughuli zao za kila siku.
Kwa maana majani ikinunuliwa hakuna mahesabu ya punda. Ng'ombe ikipelekwa pahali unabaki na ile punda yako, hata iwoshi.
Mburuny ambaye ni mjane ni mama wa wasichana wanane na ni kupitia punda ndipo ameweza kuwasomesha wanawe.
Nimeuza punda nne wa kiume nikasomesha huyu msichana.
Cynthia Nemayan anashikilia kuwa isingelikuwa uadilifu wa mamake mzazi, basi masomo yake yangetumbukia nyongo, ikizingatiwa kuwa yeye ni mtoto wa kike.
At some point I was supposed to go to high school, but there was no fee. So the only thing that my mother had was a donkey. So he went to two of my neighbors, and then he was given two bags of beans. And the cost of that donkey was about 3K at the local market. So the two bags was about 2,000, 2,000, so that was 4,000. Plus the 3,000 of the donkey, that is a total of 7,000. That was the only income or the only amount that we could afford for me to enroll to a high school.
Ni kufuatia hilo ndipo shirika la kitaifa la maslahi ya wanyama barani Afrika ANO kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kajiado ndipo kampeni ilianzishwa kutoa hamasisho kwa kina mama wa jamii ya Maasai kuhusiana na siha ya punda.
The donkey is an equally very important animal in terms of health, that whose health should also be looked at at the same time as they look at the other animals, such that if you are deworming the other animals, let the donkey also get the dewormer, and if you are giving them the salt licks, let them also get the salt licks, and also how to identify the diseases of donkeys that affect donkeys, and also some of the zoonotic diseases that affect both the donkey and the human beings.
Daktari wa mifugo hapa alikuwa na jukumu la kuwapa chanjo punda hawa pamoja na kuwakagua kuhakikisha kuwa wako buheri wa afya ili kudhibiti maambukizi ya magonjwa baina ya binadamu na mifugo.
Zoonotic diseases are specific conditions that can be transmitted from humans to animals and vice versa. And like any other animal, the donkey is also prone to specific zoonotic diseases. One of them being, for example, rabies. Now this is a very fatal viral disease that affects all warm-blooded animals. And if your donkey is not protected, at the end of the day, it is actually prone to get such an infection. And if it does, then there's a high risk that even humans can actually get such an infection. So like where this community resides, it also close, there's a close interaction between livestock and wildlife. And besides the dog being the reservoir, there's also reported cases where wildlife can also transmit specific zoonotic diseases to livestock. So you also have to ensure that your donkey is also protected.
Kulingana na kituo cha kitaifa cha kudhibiti magonjwa ulimwenguni CDC, kuna aina 8 ya magonjwa yanayoweza ambukizika kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu. Miongoni mwazo ni zoonotic influenza, salmonellosis, plague, virusi vya corona, kichaa cha mbwa na brucellosis. Kutokana na mazingira ambayo punda hufanya kazi, wakati mwingi ni vigumu kufahamu iwapo wanaugua. Wakulima wanahimizwa kuhakikisha kuwa punda wao wanapumzika vya kutosha pamoja na kupata matibabu ya afya kama mifugo wengine. Diana Rose, K24, makala ya Siha Yangu.